Ya Sheikh Amri Abeid.
Naam, Sheikh Kaluta Amri Abeid alizaliwa mnamo mwaka 1924 katika mji wa Ujiji kule Kigoma. Yeye alizaliwa akiwa ni mtoto wa tano kati ya watoto saba wa marehemu baba yake Abeid Kaluta, na alikuwa ni kipenzi cha baba yake na alisomea pale Ujiji Kigoma. Masomo kwanza alianza ya Qur'ani, halafu baadaye akaingia shule mpaka darasa la 4 na hatimaye akapita vizuri, akawa kwanza kati ya wale watoto waliochaguliwa au waliopasi kwenda Tabora School. Kule Tabora School ilikuwa ni mwaka 1937 alipoingia pale Tabora School, na akawa darasa moja na marehemu Said Maswanya na hali kadhalika Mwalimu Julius Kambarage Nyerere, wote walikuwa darasa moja, na aliendelea na masomo vizuri mpaka darasa la 9, halafu akachaguliwa kwenda course hapa Dar es Salaam, kozi ya posta, na akafanya mpaka na kumaliza, na hatimaye Sheikh Mubarak Ahmad ambaye alihubiri kujiunga na Uislamu wa Ahmadiyya, baadaye akamwomba kwamba ajitoe wakfu maisha yake ili aitumikie dini. Kwa hiyo baadaye akaacha posta na akarudi Tabora kuitumikia dini akiwa ni mbashiri wa kwanza mwa Afrika. Aliendelea na shughuli hizo za mahubiri mpaka hatimaye akapata fursa ya kwenda masomoni Rabwa, Pakistan mnamo mwaka 1953 mwezi wa Disemba. Kule akapata elimu shahada ndogo ya dini na hatimaye kurudi hapa nchini, wakati huo Tanganyika, Tabora, mnamo mwaka 1956. Halafu alioa katika mwaka huo 1956, akimuoa Bi Amina binti Hamisi Mwenzi, na ambaye alipata naye watoto 6. Kabla ya hapo alikuwa amemuoa Bishami binti Sudi ambaye alipata naye mtoto wa kwanza ambaye ni Radhia. Na hatimaye mwaka huo huo 1956 alihamia Dar es Salaam kwa maagizo kutoka kwa Sheikh Mubarak, na hapa akapata fursa ya kuingia zaidi katika ulingo wa siasa na hatimaye akaendelea mbele zaidi mpaka kuwa meya wa kwanza wa jiji la Dar es Salaam Afrika, na hatimaye alipopatikana uhuru akawa mkuu wa mkoa wa West Region, yani Kigoma na Tabora wakati ule, na halafu akawa waziri wa sheria na baadaye waziri wa mila, na alifariki mnamo mwaka 1964 tarehe 9 mwezi wa Oktoba mwaka wa 1964 akiwa huko Ujerumani ya Magharibi, na mazishi yake, maiti yake ililetwa hapa Dar es Salaam kwa ndege kutokea Ujerumani na kupata mazishi maalum ya aina yake, ambapo viongozi watatu akiwemo Rais Kenyatta, Obote na Julius Kambarage Nyerere na mawaziri wote na mabalozi walihudhuria mazishi hayo ambayo yalizikwa kwa heshima zote za kiserikali, na swala ya jeneza iliongozwa na Sheikh Inayatullah. Huo ndio mukhtasar wa maisha ya marehemu Sheikh Amri Abeid.
Shekhe, watafiti wengi wa masuala ya historia ya nchi yetu wameonyesha kwamba Sheikh Amri Abedi ametoa mchango mkubwa katika kuleta uhuru. Je, unadhani ya kwamba Shekhe ametoa mchango gani katika kufanikisha uhuru wa nchi hii?
Kwa hakika hiyo ni sahihi, kwa sababu alianza harakati za siasa kwa hakika toka wakati yuko Tabora kabla hajaenda Pakistan. Alikuwa ni miongoni kati ya viongozi wa TAA, Tanganyika African Association, ambacho ni chama kilichokuja zaa tano baadaye pamoja na Mwalimu Julius Nyerere. Hiyo ilikuwa ni miaka ya 50 na kitu kabla tano haijaundwa, labda pengine 53 hivi au 52, kitu kama hivyo. Kwa hiyo aliendelea na harakati za dini na hivyo hivyo kutoa fursa nzuri sana ya kuweza kusaidia katika masuala ya siasa. Kikamilifu alijiunga zaidi na siasa wakati fulani alipoandika shairi na likatoka katika magazeti ya wakati huo. Kichwa cha habari kinasema kwamba uhuru jambo halisi, kukosa ni taabu. Lilikuwa ni shairi ambalo kwa hakika lilitoa hamasa kubwa sana kwa watu kwamba lazima waondokane na woga na ili watetee haki zao na kudai uhuru, waondokane na utumwa ule uliokuwepo umekithiri wakati ule. Marehemu Mzee Saidi Ali Maswanya ananieleza kwamba alipolisoma shairi lile aliathirika sana kiasi kwamba akasema huyu mtu kumbe ni mwanasiasa mzuri sana. Baada ya kulisoma shairi lile aliniambia kwamba mimi nikimwelea Mwalimu Julius Nyerere nikamwambia, bwana, huyu mtu umesoma shairi hili, inaonekana kumbe ni mwanasiasa mzuri sana, kwa nini asiingie katika ulingo wa siasa? Anasema Mwalimu Julius Nyerere akasema kwamba bwana, yeye mwenyewe hajajitokeza, pengine naona ni mtu wa dini na kadhalika, pengine itakuwa ni kinyume na kadhalika. Sema basi niachie mimi. Kwa hiyo anasema Mzee Maswanya kwamba mimi nikamfuata marehemu Sheikh Amri kumwambia, bwana, nimesoma shairi lako, unaonaje unisaidia na nasi? Akasema sawa, niko tayari. Na kwa njia hii basi akawa mstari wa mbele akishirikiana kwa ukaribu sana na viongozi wa TANU wa wakati huo. Na alipokuwa hapa Dar es Salaam, mara nyingi sana mikutano ile ya TANU, hata baadhi ya furnitures zilikuwa zikitoka msikiti ule wa Ahmadiyya ambao yeye alikuwa akiuongoza kwenda kwa ajili ya mikutano ile, kwa ajili ya kushughulika katika shughuli za mikutano ile. Na pia yeye alikuwa ni mshairi mzuri na pia mwandishi, na kulikuwa na gazeti la Jumuiya ya Islamu Ahmadiyya la Mapenzi ya Mungu wakati huo, ambapo makala nyingi au hotuba nyingi za Mwalimu Julius K. Nyerere zilikuwa zikienezwa na kusambazwa kupitia katika gazeti hilo la Mapenzi ya Mungu. Na wote tuelewe kwamba yeye alihusika sana, alitoa msaada mkubwa sana katika kutafsiri tafsiri ya Qur'ani tukufu kwa lugha ya Kiswahili. Na dibaji ya tafsiri ile ya Qur'ani tukufu ambayo iliandikwa na Khalifatul Masih wa pili Hazrat Mirza Bashiruddin Mahmud Ahmad radhiallahu anhu, kwa hakika ilitoa hamasa kubwa, kwa sababu ilieleza namna gani Waafrika tunatakiwa tujikomboe. Wakati ule ukoloni ukiwa unanuka kabisa, Hazrat Khalifatul Masih alituasa Waafrika kwamba kwa hakika nyinyi mnatakiwa mpate uhuru wenu, kama vile mnahitaji kupata uhuru wa kimwili, vivyo hivyo uhuru wa kiroho mnatakiwa pia mpate kupitia hii Qur'an tukufu. Kwa hiyo kwa njia hii akawa amepata hamasa kubwa na kujikuta kwamba ametoa mchango mkubwa sana katika kusaidia hii shughuli za kisiasa, kiasi ya kwamba hata ule ujumbe wa Umoja wa Mataifa ulipokuja hapa nchini Tanganyika kutizama hali na maendeleo ya Waafrika. Basi yeye alikuwa ni miongoni mwa baraza la wazee ambao walichaguliwa kwenda kuonana na ujumbe ule na kutoa mapendekezo kwa upande wa TANU, na kwa hakika walifurahika sana. Yeye alikuwa anaelewa vizuri lugha ya Kiingereza, Kiarabu na hali kadhalika Kiurdu. Kwa hiyo alitoa mchango mkubwa sana katika hali kama hizi, kiasi kwamba hata wageni mbalimbali waliotoka nchi za nje, kwa mfano walikuwa wakiongea lugha za Kiarabu, alikuwa akitumika pia kama mkalimani. Hali kadhalika katika ule mkutano wa PAFMECA ambao ulifanyika kule Tunis, yeye alikuwa ni miongoni mwa wajumbe ambao waliwakilisha TANU katika mkutano ule wa Tunis, na kiasi ya kwamba ulileta mafanikio na athari nzuri sana. Ujumbe wa Tanzania ulionyesha akiwemo Bwana Rashid Kawawa na marehemu Bwana Oscar Kambona ambao walikuwepo huko katika mkutano huo wa Tunis. Na vile vile inafahamika kwamba yeye pia alitafsiri, kwa sababu alikuwa ni bingwa wa lugha ya Kiswahili na hali kadhalika Kiingereza. Alitoa msaada mkubwa wa kutafsiri ile hotuba alitoa Mwalimu Julius Nyerere katika United Nations kudai uhuru, ambayo inaitwa Mwito wa Uhuru. Kabla ya uhuru, yeye alifanikiwa kupata umea. Hiyo ilikuwa ni mwaka 1960 alipochaguliwa kuwa meya wa kwanza Mwafrika wa jiji la Dar es Salaam. Uhuru ulipopatikana, watu wa Kigoma, ambapo ndiko alikuwa ana asili huko, waliathirika sana naye kiasi kwamba wakaamua kwamba yeye pia wamchague awe mbunge wa sehemu yao. Kwa hiyo zikafanywa kampeni, na katika uchaguzi ule yeye akawa amepita, akawa mbunge wa kwanza baada ya uhuru wa kule Kigoma. Na baada ya uhuru kupatikana akachaguliwa kama nilivyosema hapo awali kuwa mkuu wa mkoa wa Magharibi na baadaye kuwa waziri na kadhalika. Kwa hiyo kwa mukhtasar, huo ndio mchango wake mkubwa katika ulimwengu wa siasa, kiasi kwamba mpaka hivi anakumbukwa sana. Na wakati akiwa meya wa jiji la Dar es Salaam, uhuru ulipatikana yeye akiwa ni meya wa jiji la Dar es Salaam. Kwa hiyo katika zile sherehe zote muhimu, yeye pia alikuwa mstari wa mbele.
Na unaonaje juu ya mchango wake? Jamii yetu inamkumbuka vya kutosha ama inaonyesha kwamba tunawasahau sana hao watu ambao waliweza kutoa mchango mkubwa kwa taifa letu?
Kwa hakika hatuwezi kusema kwamba hakumbukwi, kwa sababu tunazo kumbukumbu nyingi sana za marehemu Sheikh Amri Abeid. Kwa mfano, tunao uwanja maarufu na mashuhuri kuliko stadium zote za nchini, ambapo shughuli nyingi sana huwa zinafanyika, uwanja wa Sheikh Amri Abeid kule Arusha. Hii ni kumbukumbu ambayo kwa hakika taifa imeweka kwa ajili ya kumkumbuka marehemu Sheikh Kaluta Amri Abeid. Hapa Dar es Salaam tunao mtaa unaitwa Kaluta, kule Kigoma kuna shule inaitwa Kaluta, hali kadhalika Musoma kuna mtaa unaitwa Kaluta, vivyo hivyo Mwanza na kadhalika. Sehemu nyingi sana kwa hakika kuna kumbukumbu zake ambazo zinaendelea, na bilkhusus kwa kuwa yeye alikuwa ni mshairi pia. Sasa huku kwa hakika katika upande wa lugha kwa hakika anakumbukwa sana, na kwa hakika watu wa upande wa lugha kwa hakika wao ndio wanaonyesha kumbukumbu zaidi, kwa sababu mara kwa mara inatokea kwamba yeye anatajwa kwa sababu yeye ndio mtu wa kwanza kuandika kitabu cha sheria za kutunga mashairi, kiasi ya kwamba Leo washairi wengi sana ni wanafunzi wa marehemu Sheikh Amri Abeid kupitia kitabu chake kile cha kwanza alichoandika cha sheria za kutunga mashairi na diwani ya Amri, ambayo kwa sasa kwa hakika kimepotea, lakini kuna mpango karibuni tutakichapa ili kiweze kutoka tena hapa Tanzania. Na kwa hakika mchango mkubwa aliotoa, kumbukumbu ipo, lakini ingekuwa vizuri zaidi kama kumbukumbu ingeongezeka zaidi na kuweza kumkumbuka zaidi kutokana na mchango wake mkubwa aliotoa katika umri mdogo tu wa miaka 40 ambayo aliishi katika dunia hii.
Na unadhani ya kwamba jamii inaweza kufanya nini zaidi kuliko ilivyofanya ili kuhakikisha ya kwamba jina hili ambalo limetoa mchango mkubwa katika maendeleo yetu, hususan katika upande wa kukuza lugha ya Kiswahili, linaendelea kukumbukwa vizuri na kuheshimiwa?
Njia mojawapo kama ilikuwepo hapo zamani ni kwamba kitabu chake kilikuwemo kinafundishwa mashuleni. Hii ni kumbukumbu moja nzuri sana kiasi kwamba vizazi vipya vikawa vinaendelea kumkumbuka. Wakati nimekwenda Arusha nilikuta kwamba watu wengi walikuwa nadhani Sheikh Amri Abeid ni Sheikh Abeid Amani Karume, kiasi kwamba inaonekana kwamba young generation wameshaanza kumsahau. Kwa hiyo njia mojawapo ni hiyo, kuhakikisha kwamba kitabu kile ambacho kwa hakika ni cha kihistoria, kitabu cha kwanza cha sheria za kutunga mashairi, kiendelezwe kuwa katika syllabus za shuleni, na hivyo hivyo zinaweza kuanzishwa kwa siku maalum, siku ambapo ya kumkumbuka marehemu Sheikh Amri Abeid, vile vile na wale ambao walitoa mchango mkubwa kwa nchi hii. Inakuwa kwa hakika ni hisani, ni shukrani ambayo tunaifanya kwa ajili yao kutokana na mchango wao waliotoa.
Tunashukuru sana.
Asante sana.